Naam, katika habari ambayo imeweza kutufikia mezani muda huu kabisa moja kwa moja mubashara hapa ni kutoka kule Baraza Kuu la Waislamu ambapo BAKWATA imeweza kumng'oa Sheikh Alhadi kule jijini Dar es Salaam. Katika muktasari wa sakata hili, hilo ni baraza la umma limeweza kumtengua uteuzi wa Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum na kumteua Shekhe Walid Omar kukaimu nafasi hiyo. Dar es Salaam. Baraza la umma limetengua uteuzi wa Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum na kumteua Shehe Walid Omar kukaimu nafasi hiyo. Na uamuzi wa kumtengua Shehe Alhadi umekuja ikiwa imepitia wiki moja tu tangu kiongozi huyo alipotangaza kuivunja ndoa hivyo ya mtaalamu wa tiba mbadala Juma Mwaka Juma maarufu kwa jina la Dr. Mwaka na mkewe Queen Masanja Januari tarehe 25 mwaka huu kufuatia ombi la mwanamke huyo kudai talaka. Hata hivyo, siku mbili tu baadaye, yani Januari tarehe 27, baraza la ulama lilikutana kwa dharura na kubatilisha uamuzi huo. Na akisoma taarifa hiyo iliyosainiwa na katibu wa baraza hilo Hassan Chizenge Februari tarehe 2 mwaka 2023, mjumbe wa baraza hilo Isa Othman alisema umetokana na kikao cha Februari 1 na 2 mwaka huu. Amesema uamuzi huo umefuatia kikao chake kilichofanyika Februari tarehe 1 na tarehe 2 jijini hapa chini ya mwenyekiti wake Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakari Zubeir bin Ali. Hivyo baraza la ulamaa katika kikao chake kilichofanyika Februari tarehe 1 na tarehe 2 kule jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali limetengua uteuzi wa Shekhe Alhad Musa Salum kama shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia Februari tarehe 2 mwaka 2023, amesema. Pia ameendelea na kusema kuwa Mufti na Shekhe Mkuu amemteua Shekhe Walid Alid Omar kukaimu nafasi ya Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo Februari tarehe 2 2023. Ni sakata hilo kutoka pale nchini Tanzania ambako baraza la ulamaa limeweza limetengua uteuzi wa Shehe Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum na kumteua Shehe Walidi Omar kukaimu nafasi hiyo. Kwa hiyo tukiangalia hili sakata na katika uamuzi huo wa kumtengua Shehe Hamdi umekuja ikiwa imepita wiki moja tu tangu kiongozi huyo alipotangaza kuivunja ndoa hiyo ya mtaalamu wa tiba mbadala Juma Mwaka Juma maarufu kwa jina la Dr. Mwaka na mkewe Queen Masanja Januari tarehe 25 mwaka huu kufuatia ombi la mwanamke huyo kudai talaka. Hata hivyo, siku mbili tu baadaye, yani Januari tarehe 27, baraza la ulama lilikutana kwa dharura na kubatilisha uamuzi huo. Okay, hiyo ni kuhusu baraza la BAKWATA limeweza kumng'oa Sheikh Alhadi wa jijini Dar es Salaam.
Huyo ni shekhe wa hiyo ni baraza la umma limeweza kumtengua uteuzi wa shekhe mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum na kumteua Shekhe Walidi Omari kukaimu nafasi hiyo. Hivyo sasa ameweza kuendelea na kusema kuwa mufti na shekhe mkuu amemteua Shekhe Walidi Alidi Omari kukaimu nafasi ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia tarehe 2 Februari mwaka 2023.